Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Sasa tumezungumza na nyinyi angalau mara mbili tangu uchaguzi utangazwe kwenye jimbo la Buyungu na kata 79. Mara ya kwanza makamu mwenyekiti wa chama alikuja mbele yenu waandishi wa habari akaweka bayana kwamba kamati kuu ya chama chetu imeridhia chama kishiriki katika uchaguzi huu wa marudio. Na mara ya pili tulizungumza na nyinyi hapa na mkatuuliza, tukasema kwamba katika uchaguzi huu tutashirikiana na wenzetu na tupo kwenye mazungumzo. Kwa hiyo leo tutagusia maeneo mawili ya msingi. Eneo la kwanza, chama chetu kimefanya uchambuzi wa awali wa vitendo vya uvunjwaji wa misingi ya kidemokrasia vilivyotokea katika awamu ya kutoa fomu, kurejesha fomu na kuteua wagombea. Na tumeona ni muhimu taarifa hiyo ya awali tuiwasilishe kwenu waandishi wa habari. Na la pili litahusu mwelekeo wa chama chetu. Tayari wagombea wameshateuliwa na tayari pazia la kampeni limeshazinduliwa. Chama chetu kinauendea vipi uchaguzi huu? Na tulitangaza tupo katika mazungumzo na wenzetu, tumefikia wapi? Masuala haya ya kiuchaguzi ndiyo yatawasilishwa na ndugu Mohamed Baba. Kwa hiyo mimi nianze na la kwanza. Chama chetu kwanza kinasikitishwa sana na jinsi Chama cha Mapinduzi kilivyojipambanua kuibaka misingi ya kidemokrasia iliyowekwa kwa mujibu wa sheria na kanuni za uchaguzi. Tunasikitishwa sana. Kama mnavyofahamu, katika chaguzi nyingi tangu mfumo wa vyama vingi uanze, tumekuwa tukilalamika ukandamizwaji wa misingi ya kidemokrasia ya uchaguzi. Lakini mara nyingi malalamiko yetu yamekuwa katika eneo la upigaji wa kura na utangazaji wa matokeo. Hapo ndiyo rafu nyingi zimekuwa zikitokea. Hapo ndiyo magoli mengi ya mkono yamekuwa yakifungwa. Hatukutarajia kwamba rafu zingekithiri hata katika hatua za kutoa fomu na kurejesha fomu na kuteua wagombea. Maeneo hayo matatu huko nyuma yamekuwa hayana kukithiri kukubwa kwa vitendo vya uvunjifu wa misingi ya kidemokrasia. Lakini safari hii hali imekuwa tofauti sana. Ninaweza kusema kwa ufupi ni kwamba inaonekana waziwazi Chama cha Mapinduzi moja kilijipanga kuhakikisha kwamba wagombea wa upinzani wengi kwenye maeneo waliyoyateua hawapati fomu. Hiyo ni hatua ya kwanza na inaonyesha kulikuwa na mkakati wa wazi kabisa kama tutafafanua baadaye. Mkakati wa pili, inaonekana wazi kabisa walijipanga wale wataofanikiwa kuchukua fomu hawazirejeshi. Mkakati wa tatu, ilionekana kwamba wale wanaozirejesha wasiteuliwe. Inaonesha kabisa kulikuwa na mkakati wa wazi kabisa, na haigharimu akili kubwa kabisa kuona kwamba watu wenye dhamana ya kusimamia uchaguzi kwa upande mmoja na watu wenye dhamana ya ulinzi na usalama kwa upande mwingine walijipanga sawasawa kuonesha mambo hayo yanafanikiwa. Ninaweza kusema bila hofu kwamba jinsi mambo yalivyotokea ni wazi kabisa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wasimamizi wasaidizi katika ngazi za kata itakuwa walikuwa na maelekezo mahususi kuhakikisha hayo mambo niliyoyasema yanafanikiwa, kwa sababu wameyafanya bila kificho, bila hofu na kwa uwazi kabisa. Sasa mambo haya sisi yanatushangaza sana na tunajiuliza maswali. Chama cha Mapinduzi kimekuwa chama chakavu, yani hii CCM imekuwa chama chakavu Kwa kiwango ambacho inahofia hata kuwakabili wapinzani kwenye majukwaa ya kisiasa. Hatukudhani kwamba tungefikia hapo. Tunajiuliza kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imewezaje kuitisha uchaguzi kupitia tume kama CCM haiko tayari kushindana kwenye majukwaa na baadaye kwenye sanduku la kura. Kuna umuhimu gani kuitisha uchaguzi wakati 100% unategemea mbeleko ya dola? Hayo ni maswali ya kujiuliza sana. Sasa sisi tumeainisha vitendo kadhaa na nitaviendea kwa upesi ili kumpa nafasi mwenyekiti wa uchaguzi aendelee na msimamo wa chama chetu. Tuliyoyaona nayo baadaye tutayatolea taarifa ya kata kwa kata. Kwenye maeneo mengi wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wamekuwa kama wanakula njama, watafutwa kwa tochi. Yaani maeneo mengi tumerekodi, unawatafuta wasimamizi wasaidizi watoe fomu kwa tochi, ofisi imefungwa. Wakati huu ni mchakato wa dharura, yaani uchaguzi ni kitu cha siku mbili tatu kinaisha, unarejea kwenye majukumu yako ya kawaida kama mtendaji wa kata, kama mkurugenzi, lakini wamekuwa ofisi imefungwa, na utaona vyama mbalimbali vimekuwa vikilalamikia hilo wakati wa kuchukua fomu na kurejesha fomu. Hili ni tendo la kukemea. Sheria imewapa madaraka Tume ya Uchaguzi kuwateua wakurugenzi kwa sababu haina watumishi huko chini. Sasa kama wakurugenzi wenyewe wanakuwa wakutafutwa kwa tochi, ina maana gani? Tuliwapa changamoto Tume ya Uchaguzi wakati wa mazungumzo yetu na tume kuelekea uchaguzi kwamba kipo kifungu katika sheria ya uchaguzi kinachoipa madaraka tume kuteua watu wengine mbali ya wakurugenzi kama kuna sababu ya msingi ya kufanya hivyo. Sasa kama wakurugenzi wenyewe ni makada wa Chama cha Mapinduzi, maana wengine wanavaa sare waziwazi, wanahudhuria vikao, wengine wanatamba hata kwenye mitandao kwamba afe kipa afe beki lazima ushindi kwa CCM. Kama hao wanajulikana tayari, kwa nini tume isitumie iko kifungu kuwaweka kando? Kwa hiyo tunarudia tena hiyo changamoto, na pia waangalie huu mwenendo, mtu apatikane ofisini, kwa nini kuendelea naye? Huyu anataka kuhatarisha amani. Jingine ambayo tumelisema, Chama cha Mapinduzi kimetumia mtandao wake na vyombo vya dola kuwatisha watiania wa vyama vya upinzani ili wasichukue fomu. Maeneo mengi watu wetu wanatishwa, Kasulu na kata kule uchaguzi watu wanatishwa, wanafuata, unapata mgombea kesho anakuambia nimetishwa, wanatumiwa message za vitisho. Tunduma watu hawalali kwenye majumba yao, wanatishwa na maeneo mengine ili wasichukue fomu. Vyombo vya dola vilitumika kuwakamata wale ambao hawakutishika. Sasa walikamatwa. Kwa mfano Tunduma, wenzetu wa vyama vingine vya upinzani watu wao wako ndani. Yaani wagombea wanakuwa tu wanahisiwa kwamba wao ni wahalifu wakati wa uchaguzi tu ndio wanakamatwa, wanawekwa ndani. Sisi tunafahamu wanakamatwa, wanawekwa ndani kwa sababu wanataka kuzuiwa wasichukue fomu, wasigombee. Na kesi nyingi za mwaka namna hii zifuatilieni waandishi. Baada ya uchaguzi wale watu wanafanya nini? Wanaachiwa. Huwezi kukuta kesi zinaendelea. Kwa hiyo tunaamini kwamba hata hii ni mbinu pia ambayo ni kula njama tu watu wasichukue fomu. Nyingine, wagombea wa upinzani wametangazwa kuwa sio raia kwenye baadhi ya maeneo, na hili nitalipa msisitizo maalum baadaye kueleza ilikuwaje. Na kwa nini unamtangaza mtu sio raia? Na ni kituko sana cha kitoto kwamba wagombea wote, kama uliruka kukamatwa, kwanza kutishiwa ukasimama imara, baadaye ukaweza kujificha usikamatwe, ukapata fomu. Sasa mtu anakutangaza nyinyi wote upinzani sio raia. Inawezekanaje iwepo coincidence ya namna hiyo? Wagombea takriban 8 wote sio raia. Ni utoto wa CCM, ni utoto wa kutumia vyombo vya dola kuinajisi demokrasia. Hilo tutalifafanua baadaye. Jingine, tumepata taarifa kutoka kwa wenzetu, na sisi tunasema yote. Wenzetu wanalalamika na specifically Chadema kwamba wagombea wao, kwa mfano Arusha, mgombea anapigwa ngwala na hawakanushi, ananyang'anywa fomu kijihami, unawekwa ndani, vitendo vya kiuni.
Na huyo anayekimbia na fomu akamatwi, na tunaamini ni CCM ndio wanaofanya vitendo hivi. Jingine, wagombea upinzani waliopitishwa kuendelea kutishwa na kufuatilia. Tunao maeneo wamefanikiwa kuwadhibiti baadhi ya vyama vya upinzani visirudishe fomu. Sasa wamebaki baadhi ya upinzani, wagombea wetu wanasema tunatishwa. Jingine ni tume ya uchaguzi kutotoa ushirikiano. Tukiwapigia tume, wakurugenzi danadana hawatoi ushirikiano, na wenzetu baadhi wamekwenda mpaka makao makuu ya tume. Na sisi tunaendelea na uchambuzi huu, tutapeleka hii taarifa yote tume. Lakini mwitikio wa tume ni nini? Vyombo vya habari vikisema, tume nasema kama kuna mgombea ameenda kuchukua fomu chama kimtambui, hilo ni jambo la ndani la vyama vyenyewe. Wanasema tupate taarifa rasmi za kimaandishi. Wakipelekewa hizo taarifa wanasema siwezi kuonana na viongozi wa vyama wakati huu. Na tunasikitika kauli hii inatoka kwa mkurugenzi mpya wa usimamizi wa uchaguzi. It's a bad signal, sio jambo lenye ishara njema.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.